Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yupo nchini South Africa kwa ajili ya uandaji wa album yake ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu mapema, japo hajatudokezea siku wala tarehe. Na toka amekuwa kule tumeona matukio tofauti tofauti tayari yamekwisha fanyika, ikiwemo kutudokezea baadhi ya wasanii ambao watasikika na kuonekana kwenye album yake, ikiwemo Focalistic kutoka nchini South Africa, lakini pia kwa mara nyingine tena Davido kutoka nchini Nigeria. Na Diamond yupo nchini South Africa kule na tumeona ameshakutana na watoto wake zaidi ya mara moja, kwa sababu yupo kule, kwa hiyo it means kwamba muda mwingi anaonana na watoto wake, lakini pia mama watoto wake Zari the Boss Lady, ambaye penzi liliingiaga mchanga back in days, kila mmoja akachukua 50 zake hivyo akabaki tu kama walezi, yani mama na baba, ushansoma na vitu kama hivyo hapo. Sasa kuna picha ambayo imezua taharuki na trending nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana Diamond Platnumz kwenye pozi fulani hivi la pamoja na Zari the Boss Lady, na ni picha fulani hivi ambayo watu wengi wameijaji tofauti na kuhisi labda pengine ikawa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wamerudisha majeshi, kwa sababu tunafahamu sasa hivi style ambayo Diamond Platnumz ameiweka kichwani kwake, amesuka fulani hivi alafu kuna mafundo mawili kichwani, yani kulia kuna fundo na kushoto kuna fundo. Sasa kwenye hii picha ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni picha ya hivi karibuni, yani kama sio jana, juzi, umeona. Lakini pia nywele ambazo anazo Zari the Boss Lady kichwani kwake ni nywele ambazo ni currently ambazo yani anazo, yani ushansome na vitu kama hivi hapo. Sasa kupitia mitandao ya kijamii hususan Instagram zimesambaa sana hizo picha zikimwonyesha Diamond pamoja na Zari wakiwa kwenye pozi hilo la pamoja, na style ya nywele ya Diamond ni ile ile. Je, kuna uwezekano kwamba Diamond akawa amerudisha majeshi kwa Zari au Zari amerudisha majeshi kwa Diamond Platnumz? Na ukizingatia kwamba Zari pia alishaweka wazi mahusiano yake sasa hivi pamoja na yule King Bae ambaye tunamfahamu na picha tofauti tofauti zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii. Je, kuna ukweli kiasi gani? Ni dropishie hapo comment yako, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy.